Yuboxtv.
Baada ya Mahakama Kuu masijala ndogo ya Arusha kumwachia huru mtuhumiwa wa kesi ya ujambazi wa kutumia silaha Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili Silvester Nyegu na Daniel Mbura waliokuwa wamekata rufaa ya kupinga adhabu ya miaka 30 jela waliokuwa wamehukumiwa na Mahakama ya Hakimu Mkazi Arusha Juni mwaka 2021 baada ya kupatikana na hatia. Jaji aliyekuwa akisikiliza rufaa hiyo Ezedekia Kisanya amesema kulikuwa na mkanganyiko kwenye usikilizwaji wa kesi hiyo, ikiwemo kutofautiana kwa mashahidi na kuufanya ushahidi kuwa batili. Pia Jaji Kisanya amesema mshtakiwa namba 2 Silvester Nyegu na namba 3 Daniel Mbura hawakupewa haki ya kumhoji shahidi namba 2 wa Jamhuri, hali iliyowanyima haki yao ya msingi kisheria. Hivyo Jaji Kisanya amebatilisha hukumu iliyotolewa na Mahakama ya Hakimu Mkazi Arusha na kuachia washtakiwa wote watatu huru. Hata hivyo, pamoja na kuachiwa huru, Sabaya na washtakiwa wenzake wamerudishwa gerezani Kisongo kwa sababu wanakabiliwa na kesi nyingine ya ujambazi wa kutumia silaha, wakituhumiwa kumshambulia mfanyabiashara Francis Mrosso, mkazi wa kwa Mrombo mkoani Arusha, na kumpola kiasi cha shilingi milioni 100. Kesi hiyo inatarajiwa kutolewa hukumu Mei 30 mwaka huu. Jaji Kisanya amesema amewaachia huru washtakiwa wote watatu, lakini hawataweza kurudi uraiani kwa sababu wana kesi nyingine kwenye Mahakama ya Hakimu Mkazi Arusha, na hivyo watarudi gerezani Kisongo hadi kesi hiyo itakapotolewa hukumu. Na mnukuu, mngeweza kuwa huru na kurudi uraiani kama msingekuwa na kesi nyingine katika mahakama yeyote nchini, lakini kwa kuwa mna kesi katika mahakama nyingine, mtarudi gerezani Kisongo mpaka kesi hiyo itakapotolewa hukumu. Hayo ni maneno ya Jaji Kisanya.
Mahakama Kuu imeamua kwa kuona kwamba mahakama ya chini, kwa maana mahakama ya mkoa wa Arusha, ilifanya maamuzi ambayo yalikuwa hayako sawa kisheria, na ikaelezea sababu ambazo Mahakama Kuu imeonelea hivyo, na ikakubaliana na sababu ambazo kwa tumezipeleka sisi kwamba kulikuwa na haki ya msingi ya kusikilizwa ambayo mshtakiwa wa pili na watatu wakuwa wamepata, especially kwenye kum cross examine au kumhoji shahidi wa pili. Na shahidi huyu wa pili alikuwa shahidi wa msingi sana, kwa sababu shahidi huyu ndiye shahidi ambaye alikuwa ameona tukio zima kulingana na prosecution wanavyodai. Ndiye alikuwa akielezea tukio lote, ndiye aliyesema fedha, idadi ya fedha iliyoibiwa, ndiye alikuwepo pale dukani akisema aliona nani akipigwa, nani akifanya nini. Haya sasa, ushahidi wake ulipaswa kudodoswa na mshtakiwa mrufani wa pili na mrufani wa tatu. Kwa hiyo hawakupata nafasi hiyo, na kimsingi hiyo ilipelekea kufanya proceedings nzima sasa zionekane kwamba zilikuwa na walakini, hivyo kuwa ni nullity. Sasa baada ya kufanya hivyo, Mahakama Kuu ikazingatia kwamba hali kama hiyo kwamba sasa inakwenda ku nullify proceedings zote, je, iorder retrial kwamba kesi hii ianze upya au la? Sasa mahakama ikazingatia baadhi ya masuala ya msingi sana ya kisheria ambayo tuliyaleta, kwamba licha ya hiyo tu kulikuwa na matatizo mengine makubwa, ukizingatia kwamba hati ya mashtaka yenyewe haikuwa imethibitika, kwa sababu kulikuwa na variance kati ya charge sheet na ushahidi ulioletwa mahakamani, na pia kumekuwa na matatizo makubwa ya contradiction kati ya mashahidi wenyewe. Kulikuwa na material contradiction, walikuwa shahidi huyu anasema hiki, yule anasema kile, huyu anampinga yule, yani mashahidi wa prosecution walikuwa wanajichanganya mno, especially kwenye mahakama ikagusia swala la CCTV. Wako mashahidi ambao walisema waliona tukio hili kwenye CCTV, especially shahidi wa kwanza, lakini shahidi wa saba na wa tisa ambao ndio mpelelezi wa kesi hii, wao walisema hakukuwa na issue yote ilionekana kwenye CCTV. Kulikuwa na material contradictions kwenye mambo mengi mengi sana ya msingi wa kesi. Kwa hiyo jaji akaona kwamba kwa sababu hizo na sababu zingine za msingi ni dhahiri kwamba contradiction hizo zinagusa mpaka hata credibility ya mashahidi wenyewe. Kwa hiyo akaona hakuna haja ya kuorder retrial.
Hii ni Yuboxtv, Instagram, Facebook na Twitter, Tunafahamika kama Yuboxtv. Usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali yanayoendelea ndani ya Yuboxtv.
Yuboxtv.